Tabora, karibu Toronto.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wenzetu wa tumbaku kwa kutuona na kutukumbuka sisi na watu wetu. Kwa kweli wametenda vema kwa sababu ni mwezi mtukufu. Wapo humu ndani waliofunga. Kwa mapokezi haya ya zawadi hizi zitatufanya tufunge kwa faraja hasa.
Katika kuwajali wafungwa na makundi ya watu wenye mahitaji maalum, kampuni ya ununuzi wa tumbaku nchini Mkwawa imetoa mahitaji mbalimbali kwa wafungwa gereza la Uyui na mahabusu Zuberi, kituo cha wahitaji cha Mama Teresa pamoja na Igambilo.
Kwa niaba ya uongozi mzima wa kituo tunatoa shukrani za dhati kwa kampuni hii ya Mkwawa Tobacco Tabora kuweza kutuletea sadaka ambazo umetuletea. Tunasema Mwenyezi Mungu Taala kulipeni kila la heri na kuzidishieni katika hali kama hii kuweza kusaidia vituo vingine pia, kwa sababu umefanya jambo ambalo imekuwa sababu ya kuingiza furaha katika watoto hao wetu ambao tunalea hapa. Watafarijika na watafurahi sana.
Mara baada ya kukabidhi vifaa hivi, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mkwawa Matthew Kapinias akawa na haya ya kusema.
I'm the newly appointed Managing Director of Mkwawa Leaf Tobacco Limited. I've assumed the position on the 1st of April, and I felt it was pertinent for me to visit Tabora. In fact, we are a major player in the tobacco industry here, and I felt it was pertinent to come and visit you guys in Tabora and other regions to seek your blessings. And I thought the best way of doing that was during the fasting period. We are making contributions to orphanages and the prison sector in the amount of about 20.5 million shillings. And in saying that, and with that, I'd like to hand over this to, thank you very much. I'll receive this in good faith.
Thank you very much.
And I hope the guys will enjoy this, and we appreciate all that is being done within the communities here, and we recognize those who are less fortunate.
Thank you.
Jumla ya mahitaji na vifaa vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 20 vimetolewa na kampuni hii, ikiwa ni pamoja na magodoro, shuka, vyandarua, sukari, mafuta ya kupikia, mchele, sabuni za mche, karanga pamoja na viwembe kwa matumizi mbalimbali.
Sadaka ni kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu anakitizama kwa Muislamu ama kwa muumini au kwa mwanadamu. Mtume wetu Muhammad aliulizwa, ayu sadaqa afdalu inda Allah, ni kitu gani kizuri mtu akikitoa kumpa mwenzake ambacho Mungu anakipenda zaidi? Akamwambia, anasema ni kuingiza furaha katika moyo wa mwenzako.
Hakika kutoa ni moyo wala si utajiri. Majitoleo haya yaliyofanywa na kampuni hii ya Mkwawa ni mfano wa kuigwa na kuendelezwa na wale wenye uwezo na nafasi ya kufanya hivyo.
I have not many things to say, but I am very happy because you have felt in your heart need of the things which people really need here in this Tabora, this area, no? So I feel really very grateful and I feel happy.
Itoshe tu kusema Mkwawa mtaendelea kukumbukwa katika mioyo ya hawa mliowasaidia, kwani vinywa na macho yao vimekiri na kuona wema wenu. Ni dhahiri kuwa milango ya baraka na thawabu vitatawala katika majukumu yenu ya kila siku.
Waislamu, tuchukue mfano wa huyu mzungu mkuu wa kampuni ya tumbaku Tanzania, kwamba yeye ameona kabla hajaanza kukaa ofisini kwake ametanguliza swadaka. Anatafuta nini? Anatafuta salama ya Mungu na amani ya Mungu. Kwa hiyo sisi Waislamu ni lazima tuige mfano huu ambao mwenzetu ameufanya. Sisi Waislamu tufanye zaidi ya hapa, kwa sababu sisi ndio wenye jambo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.